Bana, sana sana kwako ambao unaifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV, it's your boy Sam right here.
It's your guy Suzy aka Suri Baby. Bwana, sasa hivi ni time ya mastori ya town. Na leo tuko na mzee Ommy Dimpoz ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Cheche, ambayo juzi kati tu hapa ndo ametoa video. Alafu uzuri ni kwamba sasa hivi kwenye YouTube iko namba 2 on trending, eh?
Namba moja actually.
Namba jana ilikuwa namba 2, sasa hivi leo namba 1.
Basi juzi ilikuwa namba moja, imeshafika namba moja, imeshuka tena.
Oh yeah.
So we gotta give a shout out anyway kwa Ommy Dimpoz, still doing his thing. Video yenyewe imefanyika hapa Tanzania. We gotta give a shout out kwa Hans Kana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Tumefuatilia story ambayo inamzunguka kwenye mitandao ya kijamii. Kuna picha ilikuwa online na kwa kuna mtoto anaonekana kwenye hiyo picha na inasemekana kwamba huyo ni mtoto wa Ommy Dimpoz na
Alafu sasa nikwambie Sam, sio kwa yule mama ambaye anaonekana, yule dada ambaye anaonekana wanalambana lambana on Snapchat. Hapana, sio yule. Ni mwingine anasemekana kwamba amezaa naye nchini Marekani.
Ommy Dimpoz ni Mnyamwezi.
Sasa basi. Si ndio maana anaendaenda nje sana.
Akaa sana nchi za nje, wapi Uingereza, sijui Maibiza wapi, anakutana na kina Rooney. Kwa hiyo kuwa na watoto huko Marekani sio issue kwa Ommy Dimpoz bana.
It's not a big deal.
Ah, mbona mnataka kumchukulia Ommy Dimpoz poa bana?
Ila sasa tujasema sisi.
Ommy Dimpoz.
Ommy Dimpoz.
No, mambo ya polisi siwezi kuzungumzia sana sababu ni vitu ambavyo viko tayari mambo ya sheria na nini, lakini niliitwa na polisi kwa sababu nilikuwa natakiwa kuhojiwa, na kama unataka kujua zaidi unaweza kuwapigia tu polisi wenyewe, watakwambia waliniita kwa sababu gani.
Mimi tena niwapigie polisi
Sasa mbona unaita uoga tena?
bwana?
Polisi kumbe sio kuzuri eh?
Huko nani anapopataka huko? Na vipi sasa, utaacha kuitumia ile picha
Picha ipi?
hiyo ambayo pengine watu wanaona imekufanya wewe sasa hivi unaishi na polisi?
No, watu wanaona, lakini mimi sijasema nimeitwa polisi kwa sababu gani.
Umeitwa kwa sababu gani?
Polisi wenyewe ndo watakwambia nimeitwa kwa sababu gani. Ndio maana nimekurahisishia. Namba za polisi zipo, piga tu 911. Ulizia bwana tatizo la Dimpoz nini, watakwambia kama aliitwa kwa sababu gani. Makosa yako mengi bwana.
Na wanaosema labda pengine picha ambao uliiposti kwa sababu ya kumtetea labda ndugu yako Alikiba kwenye vita kubwa ambayo ilikuwa imetokea hapa.
Hamna chochote katika hayo maneno. Tunajua tunaishi katika dunia ya maneno na haihusiani na kitu chochote wala mambo hayo.
Sawa.
Shukrani.
Shukrani sana, lakini nataka nikupe pongezi tena. Hizi ni pongezi, sio pole. Maana kuna kipindi unaweza ukapewa pole ukaishi nazo, na kwenye pongezi nazo baba unatakiwa uishi nazo mzee. Hongera sana mzee.
Hongera ya nini? Maana yake lazima uijue hongera ya nini. Video ya Cheche kutoka au
Hongera kwa kupata mtoto
mtoto yupi tena?
bwana.
Mimi sina mtoto.
Eh?
Sina mtoto. Una maana mtoto kwamba mwanamke amezaa mtoto wangu au mtoto
Watu wameona ukiposti picha ya mtoto.
mdogo?
Yeah.
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Sina picha ambayo nimeposti na mtoto mdogo. Labda kama akaunti nyingi ukigoogle pale Ommy Dimpoz ziko kibao. Labda kama Dimpoz mwingine kuna Ommy Dimpoz Daily. Umeona? Kwa hiyo mimi sina mtoto kwa kweli.
Vipi yule wa Marekani umesingiziwa au sio?
No, yule ni mtoto wa rafiki yangu, ni promoter. Mimi ni kama godfather wa yule mtoto. Anaitwa Liba, ni mtoto wa promoter DMK. Sema nilivyopost, unajua sura zetu kidogo kazi zinafanana. Watu wakasema, bwana mtoto wa Dimpoz, mtoto wa Dimpoz. Mimi siwezi kujisingizia. Lakini Mungu akijalia kama wangu atakuwepo, mimi wala sitaleta kona kona, jamani mtoto wangu huyu basi.